Joho tulimweka pale ndani huyu bwana ni kwa sababu ya ule ujasiri uliokuwa nao waziri, na sisi kama wafuasi wako tukakubeba. Ruto alikuona. Kama Ruto alikuona, simama baba, kama wewe unahitajia urais wewe. Watu walikuwa, kwani tunaogopa ogopa nini? Si tumwambie nani Waziri Joho ukweli? Nani ambaye hataki Waziri Joho awe rais hapa? Nani ambaye hataki Waziri Joho awe rais hapa? Yule ambaye saa hii ako na uwezo baada ya marehemu Karisa Maitha, ambaye tunaweza sema tunaweza msimamisha na tukasema kwamba tuko na nani na rais nani anasimama. Kama si Joho ni nani? Kama si Joho ni nani? Si waziri mwenyewe anasema kila siku kwamba mimi niko na malengo. Sasa mbona watu wanafichana fichana, tusimwambie ukweli waziri hapa? Fanya hivi waziri bwana. Ulianza pale chini na saa hii umefika pale umefika. Hii ni kwa neema ya Mwenyezi Mungu. Wakati kuna wengine pia wanainuka, tuwainue. Fikirini alikuwa wapi Fikirini Jacobs? Si ni baada ya kushikwa mkono na baba pale Kilifi? Mbona watu hawataki kushika wengine? Watu wanainuka lakini watu wanashikana shikana tu. Kwa nini tufungane fungane? Hii pwani itainuka lini? Hii pwani itainuka lini kama hali ni hii? Nataka nikwambie kitu kimoja waziri. Sisi tuko na haja na wewe. Lakini mimi nataka nikwambie waziri, kama unataka urais, kama unataka urais, mimi nakwambia waziri, simama na watu wa pwani. Simama na watu wa pwani. Wasikilize wa pwani wanasemaje. Najua uko na maono wewe. Lakini mimi nakwambia waziri, mimi siacha tusiongea mambo mengine. Kama ni waziri governor ulipita, saa hii umekuwa waziri, hiyo maneno imeisha. Hawezi kurudi tena uwe PS, hawezi kurudi tena uwe governor. Kiti kilichobaki ni kiti gani? Kiti kilichobaki ni kiti gani? Ikiwa sisi pwani hatuwezi kuongea ukweli na tukamshika mkono huyu Joho, tunataka tushike mkono nani mwingine? Tusidanganyane bwana. Waziri, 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 mimi naacha nikwambie, kama watu wangeamua kutoka, tungeamua kutoka nani kitambo. Wa kwanza kutoka angekuwa mimi. Lakini najaribu kuangalia hapa, tumeshika nani? Tumeshika mkono Joho, tukimwachilia ni nani mwingine? Waziri, acha nikwambie ukweli, watu wa Kwale, watu wa Pwani, damu zinachemka. Tumeumia muda mrefu, na saa hii tunaona kwamba Joho yuko hapa. Kwani tunamuita kingpin bure huyu? Waziri, tunamuita kingpin bure? Mbona tu nani tunachezeana? Tafadhali waziri, hebu simama kama wewe. Waziri, simama kama wewe, wewe ni mwanaume, tunakujua mwanaume ngangari. Sisi ni wapwani na hatuna biashara nyingine saa hii. Kwani tutaendelea kupigia nani huko juu mpaka lini? Kwa nini wao wasitunge mkono? Waziri, mimi nakuomba kitu kimoja. ODM. ODM. Nakuomba kitu kimoja waziri. Nakuomba kitu kimoja waziri. Saa hii umepita stage ya kuwa waziri tena. Stage iliyobaki ni ya ugavana, ni ya rais. Na hii ni nafasi yako, hakuna nafasi nyingine. Nakuomba shika wapwani vizuri, unganisha wapwani, njoo Kwale usikilize Wakwale wanataka nini. Ukijua Wakwale chenye wanakitaka, simama na hao. Acha nikwambie ukweli nani waziri. Kwani royalties zilitoka wakati wa nani? Halo? Royalties zilitoka wakati wa nani? Si ni waziri? Ndio waziri wa madini baba, na saa hii tunakuangalia hivi pale Mrima. Nikifika hapo najua haya ndio yalikuwa yanafanya. Weko ni asiongee. Mimi sitaenda zaidi ya hapo. Nasema imetosha. Asanteni sana na Mungu atubariki leo, kesho hadi milele. Thank you very much.
Asante sana. Huyo ni branch chairman wa Kinango.